Madiwani hao wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Busega Timothy Mayala wamefikia maamuzi hayo kufuatia taarifa kupotea saruji hiyo tangu mwezi wa 3 mwaka 2024 na hivyo kusababisha chuo hicho kusimama ujenzi wake.
Tunahitaji tupate taarifa au tujue lini mifuko 718 inaletwa hapa.
Kamati ya usalama ilete majibu kwenye hili baraza kwamba mifuko yetu 718 imepatikana.
Kwa ridhaa yako tuendelee kujadili hili jambo ili tujue mifuko yetu 718 iliyoibiwa kwenye chuo chetu cha VETA inarejeshwa lini? Irejeshwe. Hatutaki masuala ya mtu kawekwa ndani, tunahitaji mifuko yetu ya simenti. Ujenzi umesimama. Tulitegemea pale majengo yangekuwa zaidi ya majengo yale yaliyopo sasa hivi hapo. Umesimama kwa sababu hakuna material, lakini hakuna material kwa sababu watu wameiba. Halafu tunawachekea tu.
Tunageuka. Huyo storekeeper ndio tuanze naye, wale ambao waliomshawishi au kama ni yeye mwenyewe watulipe kwanza mifuko yetu 718.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Busega Sundi Muniwa anatoa maelezo awali kuhusiana na taarifa sakata hilo.
Mkuu wa wilaya alichukua hatua, alinialika mimi pamoja na makamo, tukaenda site pamoja na kamati ya usalama kwenda kuangalia namna uharibifu ulivyofanyika, na kweli tulikuta hali ni ile ile, mifuko 718 imepotea. Sasa DC tukamwacha achukue hatua kwa sababu walibainika ni kina nani. Maana kama we ni mtunza store utamsingizia nani katoa wakati wewe ulikuwepo? Kufuli halijavunjwa.
Nani aliyehusika na upotevu wa mifuko ya saruji?
Tulienda kuchukuliwa maelezo nikiwemo mimi kama msimamizi mkuu, lakini mtunza store, kamati ya mapokezi.
Mara baada ya mjadala wa dakika 45, maazimio yanatolewa na baraza.
Baraza limeshatamka mifuko 718 ndani ya siku 14 ije hapa tuikute, na baraza hili liitwe kwa ajili ya kujiridhisha.
Azimio letu ni ndani ya siku 14 simenti iwe imesharejeshwa. Tunachokijua wasimamizi wa mradi ndio wanaokwenda kutulipa simenti yetu.